Kwanza amezaliwa mwaka 1953 kama nilivyosema. Sasa soma shule mbalimbali, soma chuo kikuu cha Dar es Salaam, soma Marekani hadi alipopata shahada ya uzamivu maana PhD katika masuala ya uchumi wa Dr. Kigoda. Ni kiongozi ambaye ameanza kazi katika ngazi za chini kabisa kama mchumi katika Wizara ya Fedha miaka ya 80, akapanda mpaka akaja kuwa mchumi mkuu, akateuliwa kuwa waziri wa nishati na waziri wa viwanda na biashara kwanza, baadaye akawa nishati na madini, mpaka anafariki akawa ni waziri wa viwanda na biashara. Zilikuwa ni madini na utalii. Lakini katika kipindi chake ndicho kipindi ambacho tumeona uwekezaji mkubwa sana wa viwanda. Kama mtakumbuka, wiki iliyopita Mheshimiwa Rais amezindua kiwanda cha Dangote cha simenti kikubwa kabisa kabisa katika Afrika Mashariki na Kati. Lakini watu wengine inawezekana mfahamu, Singida pale kuna kiwanda cha kusindika mafuta ya alizeti ambacho ni kikubwa kabisa kusini mwa jangwa la Sahara. Lakini pia ameendeleza miradi ya kimkakati, kwa mfano maeneo maalum ya uwekezaji EPZA, na ishara mwezi huu tutazindua uchimbaji wa makaa ya mawe na chuma Liganga Mchuchuma. Mheshimiwa Rais anatarajia kuzindua mradi huo mkubwa tarehe 20 mwezi huu kama mambo yote yatakwenda kama yalivyopangwa. Lakini pia ameweka mkazo sana katika kuwaendeleza wajasiriamali wadogo na wakati. Katika kipindi chake tumeanzisha mifuko kadhaa ya kuwaendeleza wajasiriamali. Lakini si hivyo tu, tumebuni pia mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wadogo wanarasimishwa. Yaani wale wafanyabiashara ambao tunawaita machinga, hivi sasa tunakamilisha mchakato wa jinsi ya kuwapa leseni, wasibugudhiwe na askari wa jiji au halmashauri, wafanye biashara kama watu huru. Kwa hiyo tumempoteza kiongozi ambaye tunaweza tukasema alikuwa anaona mbali sana kwamba Tanzania iende vipi katika uendelezaji wa.
Labda na mazishi yatafanyika wapi na saa ngapi?
Mazishi yanafanyika Handeni nyumbani kwake, na shughuli hiyo itaanza mida ya saa 9 leo mchana na yataongozwa na Mheshimiwa.
Yake kama mlivyosikia wasifu wake, Mheshimiwa Kigoda alikuwa ni mchumi amesomea kwa kiwango kikubwa sana, na mawazo yake mengi bado hatujayafanyia kazi, lakini huko tunakoendelea, kama mtakumbuka ile speech yake ya bajeti ya mwaka huu, alipochangia alichangia speech nzuri ambayo nafikiri mpaka ikasemwa kuwa bajeti speech iliyokuwa nzuri kuliko zote ilikuwa ni ya Wizara ya Viwanda na Biashara, kwa sababu aliingiza mabadiliko pale ya masuala ya viwanda ambayo tukiyatumia yale nchi yetu itapaa katika masuala ya kiuchumi. Alizungumzia kuwa lazima tuweke sera maalum, mkakati maalum wa kuweka viwanda nchini. Bila hivyo tutakuwa kila siku tunahangaika na mambo ya kulima, tunazalisha.